Na wale ambao wameipituka njia ya salaf wakawa wamesimama kuupotosha umma, ni wajibu kwa walinganizi wa da'wa salafia kuwabainisha watu hao. Ndio pale ukaona rudud zinakwenda kwa wahusika. Lengo ni kukuokoa wewe, hawa si wakudanganya hawa. Lakini jambo la ajabu, yule mgonjwa anayesaidiwa hataki msaada ule na alalamika, sasa mashekhe imekuwa ni kuradiana tu bwana, tutakusaidia wewe. Wewe unaangalia zile adilla na hujaj zinazotolewa na maneno yanayozungumzwa. Kweli radi sio kitu ashwai, ni kitu cha ovyo ovyo tu, cha holela holela kwamba kila mmoja anafanya. La, wako wanaotaka mashuhuri, utakao maarufu. Hiyo sio lazima itatokea jambo kama hilo, kwa sababu hakuna udhibiti. Lakini hilo halitafunga mlango wa watu kuzungumza haki. Wale wenye kuijua haki na kuisema, mlango huo hautafungwa maadamu wapotoshaji wapo. Sikatokea mtu kapotosha jambo la haki liko hivi, yeye asema vile, hadithi elekeza hivi, yeye elekeza vile, atarudishwa katika usawa huyu. Sasa wewe usije ukalalamika kwa sababu ni mjomba wako, kwa sababu mtu wa kabila lako, kwa sababu mtu wa kijiji kimoja, kwa sababu tu wampenda sauti yake anapozungumza na sauti nzuri akizungumza ya kuathiri wewe. Wewe angalia ile usawa uko wapi. Jambo la haki lifuate, usilalamike. Kwa maamuzi sahihi mtaweza kufanikiwa biidhnillah. Na mimi naamini nyote mmeikubali dawa salafia, kwa sababu muona kwamba hii ndio njia ya haki. Sijui kwamba kuna mtu ana sababu ya kusema kwamba mimi mpaka sasa mimi salafi sijaelewa bado. Lakini huwezi kujua bwana, kwa sababu alhidayatu biyadillah. Alhidayatu biyadillah. Uongofu uko katika mkono wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumuomba Allah aziongoze nyoyo zetu kwenye lile ambalo analipenda na kuliridhia.